Kristo Yesu kwa ajili ya kutupa sisi kuishi kwa jinsi hiyo kama wana wa Mungu, imepoteza uwezo wake wa kutufikia sisi kwa sababu ya sisi kuingia kwenye uhitaji. Na tumeingia kwenye uhitaji kwa sababu kuna yale ambaye yalinitaka mimi kuyafanyia kazi ama kuyatekeleza, mimi sikuyatekeleza. Na kwa sababu sikuyatekeleza, kwa hiyo yale ambayo yalitakiwa yaachiliwe kwa ajili yangu hayakuweza kuachiliwa. Ndio maana nikatoa mfano wa kazini kwamba mimi kama mtendakazi, mfanyakazi, nimeajiriwa, nisipoifanya hiyo kazi siwezi kulipwa, sitapata mshahara. Na mimi kama mtu ambaye niliyeokoka, ili basi niweze kuondokana na uhitaji, kuna mambo, kuna vigezo ambavyo ama kanuni ambazo natakiwa niishi kwayo. Nisipoweza kuzitimiza kanuni hizo, nitabakia kuwa mhitaji nikiwa ndani ya wokovu, kwa sababu ile nguvu na uweza wa Kristo Yesu wa kuniwezesha mimi kuishi katika utele, wa kuniwezesha mimi kuishi katika kushiba, wa kuniwezesha mimi kuishi katika kujazwa kwenye ujazo wake haitafanya kazi, kwa sababu hizi ni nguvu mbili zinahitajiana ili ziweze kufanya kazi. Kuna kanuni natakiwa niziishi ili kuachilia uweza wake uweze kunifikia na kuweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajikuta tuko ndani ya kanisa ama sisi ni wana wa Mungu, lakini tunaishi katika kupungukiwa. Tunapungukiwa kwa sababu ule ujazo unashindikana kujazwa. Haiwezekani mtu kawa umeajiriwa na kampuni alafu kaishi kwenye kupungukiwa. Unaishi tarehe 1 mpaka tarehe 30 unafanya kazi kwenye kampuni, alafu mwisho wa mwezi hawakupi mshahara. Alafu unaishi tena unafanya kazi tarehe 1 mpaka 30 hawakupi mshahara. Wafanya kazi, hakuna kitu kama hicho. Lakini usipofanya kazi, ni haki ya mwenye kampuni kukata siku zake ambazo hukuzifanyia kazi, na hautakuwa na haki ya kudai. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapoteza ile haki ambayo tulitakiwa tuipate, ambayo Biblia inatuambia haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Hiyo haki iliyoko ndani ya Kristo Yesu ndio ile haki inayoniweka mimi kwenye utoshelevu wake, kwa sababu inanitengenezea mimi mazingira ya kwamba mwisho wa mwezi, yani hivi kwenda kufanya kazi kwenye kampuni, unakuta kila kampuni na jinsi yake. Wengine wanakeshia hapo hapo, wanapeana pesa hapo hapo. Wengine unakuwa unaambiwa fungua akaunti kwenye benki unapoajiriwa, akaunti namba yako inachukuliwa, pesa yako inaingizwa kwenye benki na nini. Mwisho wa mwezi hautatoka wewe kwenda kumfuata bosi wako kumwambia naomba mshahara, ila wao ama bosi wako wanakuwa wametengeneza mazingira ya kukufikia wewe kwa jinsi na utaratibu ambao watakao kuwa wameutengeneza wao kama wao kikampuni. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anafanya kazi, wale wanaofanya kazi watanielewa ama watakubaliana na hili. Unakuta mtu anafanya kazi, yeye siku inafika anajua kwamba sisi kwenye kampuni yetu tarehe fulani ndio mshahara unatoka. Unatoka kwa sababu sio mimi naufuata. Unatoka unanijia mimi, unanifikia mimi. Kwa nini? Nilileba, niliufanyia kazi, na nilipofanyia kazi, kwa hiyo kule lazima wanaachilia. Na wanaachilia kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye hazina ambayo mimi niliizalisha huko. Nilifanya kazi, na nilipofanya kazi nilizalisha vitu, na vile nilivyozalisha vilionekana kwamba kazi ilifanyika. Kwa hiyo wanaachilia, inanifikia. Na inaponifikia mimi kazi yangu ni kwenda tu katika eneo husika ambalo nitaenda kutazama kwamba hela yangu imeingia. Kwa hiyo kama mimi ni account banking nilipeana, sihitaji, ndio maana nasema sihitaji kwenda kwa bosi wangu. Nitaenda tu either benki kwenye ATM nikacheki balance, ama nitaona kwenye simu yangu. Sasa hivi ni tuko kwenye teknolojia nyingine, nitaona kwenye simu yangu kwamba kuna pesa imeingia kwenye akaunti yangu, ama nitacheki pia hapo hapo, nitaingia kwenye akaunti yangu nikiwa kwenye simu, nitaona kuna pesa imeingia na nitajua mshahara wangu umefika. Sijaonana na bosi na uso wake sijauona kutaka kujua kwamba mshahara wangu umefika, lakini umefika kwa sababu kuna kitu kilifanyika kupitia mimi, ndio maana mshahara wangu ukanifikia. Kwa hiyo na sisi kama wana wa Mungu tunaondoka kwenye uhitaji, kuwa wahitaji na kuwa ombaomba, kwa sababu tuna jinsi tunavyotakiwa kuishi mbele zake Mungu. Wajibu wetu lazima tuutimize sisi kama wana wa Mungu. Kwa kushindwa kutimiza wajibu wangu ni kuishi katika kutokuamini, kwa sababu ni nani yeye yule ninayemwamini alafu nishindwe kutimiza wajibu alioniwekea nifanye? Hata kama ni nyumbani, kama ni mwajiri ameniajiri, nimemwamini yeye ndio mwajiri wangu.
Kwa hiyo mimi natekeleza wajibu wangu kwake yeye kwa sababu naamini yeye ndio mwajiri wangu na ndio nategemea mwisho wa mwezi nipokee mshahara kutoka kwake. Leo hii mimi ambaye nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu sifanyi kanuni zake, siishi kwenye kanuni zake, sifanyi anavyotaka nifanye, napuuzia kila kitu kinachohusu yeye, napuuzia. Je, ninamwamini huyo? Simwamini. Kwa hiyo naishi katika kutokuamini, na ndiyo maana sasa naingia kwenye kupungukiwa na kwenye uhitaji. Na mtu huyu ama kanisa hili ndio hili tunaloliona leo. Kila itwapo leo, kila mmoja yuko kwenye kona yake akiwa anatafuta, anaenda kuomba huku, anaenda kuomba huku. Sio kwamba Yesu hawezi, Yesu anaweza, lakini shida tunaiona kwamba iko kwetu kwa sababu ya kutokuamini. Swala la kutokuamini limebeba siri kubwa sana kuliko tunavyoweza kufikiria, kwamba ni kuamini kwamba Mungu anaweza kunipa chakula. Hapana, kuamini kwamba anaweza kunipa chakula pia bado sio kuamini. Kwa sababu wako kila mmoja ukimuuliza aliyeokoka kwamba anaamini Yesu anaweza, atasema anaamini. Lakini je, anaamini? Haamini. Ni kwamba haamini kwa sababu mpaka aweze kuingia katika kile kiwango cha kuamini kwake. Biblia imesema katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6, jamani, hatuwezi kumpendeza Mungu nje ya imani. Hatuwezi. Sasa tunapozungumza kwamba hatuwezi kumpendeza Mungu nje ya imani, maanake kuishi katika kutokuamini ni kutokumpendeza Mungu. Na yule ambaye humpendezi unategemea akupe nini? Unafikiri kwa kelele zangu za maombi ndio zitamfanya yeye aweze kunipa? Na yeye ana vigezo vyake, anaangalia ulinipendezaje mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana sana kwa kunihurumia atafanya kama alivyofanya kwa Kornelio. Atasema we Kornelio, unapiga kelele sana, unapiga kelele sana, unatoa sana, lakini haziwezi kunifikia kwa sababu kuna kanuni haujaitimiza. Na ili uweze kuitimiza hiyo kanuni, sasa wacha nikusaidie. Haya, nendeni mkatume mtu akamfuate Petro kule Yafa. Atakuja akueleze ya kupasayo kufanya. Yale yanayokupasa kufanya ndio yatakuingiza kwenye kuamini. Huwezi kunitolea sadaka zako wakati mimi huamini kama mimi ni Bwana kwako. Kwanza uamini ndipo sadaka yako niipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna kanuni, tunaangalia hata kwenye Biblia katika njia hizo tunaziona jinsi gani ambavyo wako wale ambao walishikiliwa pamoja na kutoa kwao, lakini ilifika mahali sio kwenye kupokea tu, hata kwenye kutoa pia. Kwamba sio kwamba katika kupokea ndio sitapokea, hata kwenye kutoa haitapokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaona kwamba sisi kama wana wa Mungu ama kanisa hatukui, tunaendelea kubaki hapo hapo tukitegemea kupokea muujiza kutoka kwake Mungu ama kutoka kwake Yesu. Lakini hatuhitaji, yani miujiza ni kwa ajili ya wale wasioamini, watu ambao hawamjui Mungu ndio miujiza inatendeka kwao. Kristo Yesu alifanya miujiza alipokuja kwa sababu dunia ilikuwa haijui Mungu. Ndio maana ilibidi kufanyike vitu ambavyo vitafanya watu wamjue Mungu, wamgeukie Yesu. Mungu alipomtafuta Ibrahimu, wale tumekaa darasani chuoni tulijifunza tukaona kwamba Mungu alipokwenda kwa Ibrahimu kujitambulisha, hakuenda kujitambulisha kwamba unajua mimi ni Mungu. Alienda kwa sura nyingine kabisa ili aweze kumvuta kwanza. Na Yesu Kristo hivyo hivyo alivyokuja, ile miujiza alikuwa akifanya, ambaye ndio leo hii kila mtumishi anataka afanye miujiza, ile ilikuwa ni ishara kwa wasioamini. Kwa hiyo kwa sisi tulioamini hatuhitaji hizo ishara, maana tuishi na Kristo ndani yetu. Ishara ni kwa sababu hatuamini, ndio maana ishara zinaishi ndani ya kanisa. Ndani ya sasa watu ambao wameokoka wanatafuta ishara, watu ambao wameokoka hawajaokoka wanatafuta ishara. Sasa watu wana wa Mungu ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo sisi ambaye ni wana wa Mungu ndani yetu tunatakiwa kuishi katika uhakika. Uhakika maanake ni nini? Uhakika ndio maana ya kuamini, kwamba nina uhakika na yeye yule ambaye nasema ni Bwana kwangu, na nina uhakika naye, ndio maana nikamfanya awe Bwana kwangu. Kwa hiyo kama sina uhakika naye, naishi katika kutokuamini, hawezi kuwa Bwana kwangu. Kumuita yeye kwamba ni Bwana sio kwamba itamfanya yeye awe Bwana. Mimi nikimuita, samahani natumia mfano, nikimuita Emanuel awe mume wangu, haitamfanya yeye kuwa mume wangu mpaka kiapo kiapwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwepo na kiapo kitatuingiza kwenye agano.
Agano ambalo sasa nikisema huyu ni mume wangu inaidhinika mbinguni na duniani na kuzimu kwamba huyu ni mume wangu. Nimetolea huo mfano. Manake ni kwamba mimi nikisema Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mpaji, Yesu Kristo sijui nini, hata kuwa hivyo kwangu. Ni mpaka ile kanuni ambayo itafanya hilo liweze kufanyika, liweze kutengenezeka. Na yeye yuko tayari katika kufanya, ila mimi sasa upande wangu ndio natakiwa nifanye. Kwa hiyo ndio tunaona kanisa linakimbia linatafuta muujiza. Kila mtu anatafuta muujiza, kila mtu anatafuta muujiza. Kumbe muujiza ndio Yesu mwenyewe. Yaani yeye Mungu mwenyewe ndio muujiza. Ukimpata yeye ndio umeupata muujiza wako. Kwamba ukimpata yeye umepata utoshelevu wako, umeondoka kwenye uhitaji, umeondoka kwenye kuombaomba. Kila kitu kiko ndani yake. Jamani, si Yohana amesema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa ni Mungu, na neno alikuwa kwa Mungu, na alikuwa ni Mungu. Lakini akasema kwamba pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Sasa kama ndio hivyo, ina maana kwamba mimi namtafuta nani sasa awe muujiza kwangu? Namtafuta yeye ambaye bila yeye hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo bila Yesu hakuna kitakachofanyika kwangu. Sasa watu wanakimbia wanatafuta miujiza. Mimi sijui watu wanatafuta kitu gani? Na sijui Yesu walimwacha wapi. Ni very simple. Mtafute Yesu ukae naye, ondoka kwenye kutokuamini. Kusema kwamba namwamini Yesu alafu kisha nashindwa kukaa kwenye zile kanuni zake, bado simuamini. Bado simuamini. Bado nitaki, hata hapo utaona bado hujafika, utaondoka tu utaenda kwingine. Kwa sababu hapa nataka ukae na Yesu. Utaondoka utasema hao kwanza waombee watu hao sijui na nini, acha nene nikatafute mahali nitaitwa mbele nikaombee. Utaitwa, utapandishwa mpaka juu ya dari. Lakini mpate Yesu ndiyo muujiza wako. Alisema pasipo yeye hapakufanyika kitu. Sasa leo sijui tunamwacha wapi yeye ambaye ndio anayefanya vitu viwe. Alafu mimi naenda kutafuta muujiza. Siwezi kuupata, maana nikimpata yeye nimepata muujiza wangu. Kwa hiyo ile struggle na katika yale magumu ambayo nilikuwa nikiyatafuta yanifikie, ndio nimeyapata sasa. Natakiwa kufanya nini? Akae ndani yangu na mimi ndani yake. Ili yale ambayo yananihusu mimi ambayo yeye ndio aliyafanya yawe yangu yaweze kunifikia, na yatanifikia kwa sababu yeye anakaa ndani yangu. Kwa hiyo nitayapata kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ameelewa kitu hapa? Zaburi anasema, Zaburi 86 mstari wa kwanza anasema, Ee Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Mimi ni maskini na mhitaji. Mtu maskini tumesema ndio mhitaji ambaye anapiga makelele akitafuta majibu kwa Bwana, lakini na tulipate jibu letu leo, nitafute kwa gharama zozote kuhakikisha kwamba Yesu anakaa ndani yangu, na akikaa ndani yangu asiondoke. Yaani nibaki na gharama ya kutunza asiondoke, ili niweze kuendelea kuutunza muujiza wangu. Muujiza wangu utabakia na mimi wakati yeye ambaye ni muujiza anakaa ndani yangu, na si vinginevyo. Vinginevyo na hapo nenda kafunga hata siku 40 ukamuulize kuhusu ninachosema na wewe, atakujibu, atakwambia ndivyo ilivyo, kwamba pasipo yeye kukaa ndani yangu hakuna muujiza. Ndio maana tangu watu wameanza kukimbia wakiutafuta muujiza mpaka leo hawajaupata. Kila mtu utamsikia na kueleza story, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, kwa fulani. Atakutajia wale wote wanaoweza kubeba majina ya ukubwa katika utumishi, lakini mpaka hapo anapozungumza na baada hapo alipotoka kote huko bado hajaupata muujiza wake, kwa sababu Yesu amemfungia nje. Amemfungia nje. Kumbe la msingi ni ufungue mlango huyo Yesu akae kule ndani. Sisemi ukampokea Yesu kwa maana ya wokovu. Ulimpokea Yesu lakini ukamtoa nje. Ndio maana tunaishi katika kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumefundishwa habari ya uoga. Huo uoga na kuishi katika hofu ni dalili za kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimpata Yesu umepata muujiza wako. Maisha yako yatakuwa ni muujiza kila iitwapo leo. Yaani hivi, kama ulivyoona kanisa, taifa la Israeli likitembea kutoka Misri likielekea katika nchi ya ahadi, kila hatua waliokuwa wakiikanyaga ilibeba muujiza katika maisha yao. Hakuna hatua hata moja ambayo waliipita wakiwa wanaijua, walikuwa hawaijui. Lakini kila hatua waliopita walimhitaji muujiza ajitokeze ili waweze kuvuka.
Na hayo ndiyo maisha yetu sisi ambaye tuliookoka. Nje ya maisha hayo ni kuishi kwenye kutokuamini. Na kuishi kwenye kutokuamini ndio pale mapo mtu anaanza kutegemea, anajitengenezea mazingira ya yeye kuwa bwana wa maisha yake, kwamba yeye ndio anaweza. Na hiyo inamuingiza mtu kwenye uhitaji, kwa sababu lazima mtu atafika mahali pa kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hilo nimeeleza, imetosha. Na ni neema kwamba tutafanya na maombi, kwa hiyo Bwana atatusaidia. Nehemia, utaliandikia hilo ombi. Utaliandika hilo. Tunamhitaji Yesu kwa sababu yeye ndio muujiza wetu. Hatutafuti muujiza, tunamtaka Yesu kwa sababu yeye ndio muujiza wetu. Namba 6. Hii tulikuwa namba 5. Namba 6, kutokuamini kunapoteza tumaini. Kutokuamini kunapoteza tumaini kwa mtu. Mtu yeyote ambaye ameokoka na ana tumaini ndani ama katika kuishi kwake ni mtu anayeishi na kutokuamini. Kupoteza tumaini kwa Kristo Yesu, tena hiyo ni hatari kubwa sana, kwa sababu punde tu nitakapopoteza tumaini langu, haimuhitaji shetani sekunde kuingia ndani yangu. Sekunde ni nyingi, kwa sababu hicho ndicho anachokitafuta, kupoteza tumaini langu kwangu. Ninapopoteza tumaini, yani